Naomba mlivumilie. Mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao tandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizi ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nizishike kwa kauli za watu? Ushawahi kupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage afu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana Nawaambia tena, nitawapiga spanda na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe naye huyu yumo.
Wanaibuka.
Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba 1, mama mwenye familia, katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Afu wanaume sisi ndio tujitokeza kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnatoa mnapiga piga kelele huko. Ebo, twende kwenye kazi.